Walio upande wako wewe ni wengi, tena ni viumbe vya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Kwa baada ya hapo tutakuwa na maombi haya. Hebu tamka neno hili. Sema Baba, katika jina la Yesu, ninakusihi uweke alama ya ulinzi juu ya uso wangu, juu ya nyumba yangu, juu ya familia yangu, ili yule mharibifu, yule roho ya mauti anapotumwa kwangu akutane na damu hii, akutane na alama hii, ashindwe kutekeleza, apite juu, aende kwa adui zangu. Jioni ya leo ninaomba Yesu, niwekee alama, alama ya ushindi, alama ya moto. Kila wanaokuja kwangu wakutane na moto unaowaka. Bwana Yesu, jioni ya leo niwekee alama ya simba mkali. Kila anayenisogelea akutane na simba wa kabila la Yuda. Jioni ya leo Yesu, naomba uniwekee alama popote napokanyaga, wajue kwamba nimeingia. Uweke utisho, waniogope kwa jina la Yesu. Jioni ya leo ninampinga shetani na kazi zake zote, atoke kwenye maisha yangu, atoke kwenye familia yangu, atoke kwenye ndoa yangu kwa jina la Yesu, atoke kwenye masomo yangu, atoke kwenye mipango yangu, achia tumbo langu, achia tumbo langu, achia kichwa changu, achia kila maumivu yaondoke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natamani kuona watu sasa wanaotaka Mungu aweke alama katika maisha yao waingie kwenye maombi, ingie kwenye maombi ya kumwomba Bwana kuwekea alama, ili unapofika waseme ha, ameingia. Maana tayari katika ulimwengu wa roho watakuwa wamewekewa, wamepata harufu, wameipata harufu. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe, ili mashambulizi yanapokuja yapite juu yako, yasikuasili wewe. Muombe, kila mmoja aombe, mwe huru. Kama nikuja hapa mbele, mpite mbele, muombe, mtembee, tembea, endelea, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba. Wewe omba kizembe kizembe, kama atapita juu utaniambia. Bwana, naweka damu katika miisho, napaka damu kwenye miisho ya kanisa lako, napaka damu Bwana kwenye paa hili, kwenye ardhi hii Bwana, namimina damu yako katika malango na anga hili Bwana, damu yako ikanukie mahali hapa Bwana, naachia damu yako Yesu ikanene mema, ili wanapojipanga vibaya nasi kinyume na sisi wasifanikiwe, wapite juu waende kwingine Bwana. Mahali hapa si mahali pao, kwa jina la Yesu ninawapinga. Bwana, usikie sauti ya watoto wako Bwana. Usiku mmoja unatosha Bwana. Jioni moja inatosha kuwaletea ushindi. Jioni moja inatosha kuleta wokovu. Jioni moja inatosha kuponya ufahamu zao, ponya akili zao. Jioni moja Bwana inatosha kuleta uponyaji na uzima katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ikawa ni Ijumaa ya baraka, ikawa ni Ijumaa ya kutoka kwenye mikono ya adui kama wana Israeli walivyotoka, nawe utoke kwa jina la Yesu. Ikawa ni Ijumaa ya kutoka kwenye mashimo kama Yusufu alivyotoka kwenye mashimo akaenda mahali pa kubarikiwa, nawe utoke kwenye mashimo ya laana na balaa kwa jina la Yesu. Utoke mahali hapo, Bwana akupeleke mahali pa juu. Bwana ainue imani yako, ainue kiwango chako cha imani katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Katika jina lako Yesu Kristo, tunaomba ulinzi kila maeneo, tunaomba ulinzi ndani ya kanisa lako, tunaomba ulinzi kwa ajili ya watumishi wako, tunaomba ulinzi kwa ajili ya viongozi wote wa ndani ya kanisa, tunaomba ulinzi.
Bwana, katika eneo lote la kanisa tunaomba ulinzi kwenye madhabahu, tunaomba ulinzi juu ya mtumishi wako, tunaomba ulinzi kwa watoto wetu, tunaomba ulinzi kwa kazi zetu, tunaomba ulinzi Bwana kila maeneo, tunaomba ulinzi kila tutakapokanyaga, tunaomba ulinzi kila tutakapopita. Bwana ukatulinde, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo ikatufunike katika maeneo yote, kwenye biashara zetu, kwenye kazi zetu, kwenye masomo yetu, damu ya mwana kondoo ikatuatamie, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo katika majumba yetu, damu ya mwana kondoo ikatufunike kwenye ndoa zetu, damu ya mwana kondoo ikafunike biashara zetu, damu ya mwana kondoo kila maeneo tunamwaga damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi, tunaomba ulinzi Bwana katika pande zote, kila mahali na kila sehemu tutakayopita, tunatembea, tunazokanyaga Bwana, tunaomba ulinzi kutoka kwako katika jina lako Yesu Kristo. Ulinzi wako Bwana ukatawale, ulinzi wako mfalme wa mbinguni ukadhihirike, ulinzi wako Bwana ukaonekane katika maeneo yote, mfalme wa mbinguni, katika jina lako Yesu Kristo. Tunaomba ulinzi wako mfalme wa amani, weka ulinzi wako Bwana, weka ulinzi wako mfalme wa ajabu, weka ulinzi wako Jehova Nisi, katika jina la Yesu.
Kwa damu ya Yesu Kristo tunahitaji ulinzi Baba.
Tunaomba ulinzi wako Bwana, tunaomba ulinzi wako mfalme wa ajabu, katika jina la Yesu.
Oh ulinzi kwenye huduma zetu, ulinzi kila mahali Yehova.
Ulinzi wako Bwana, ulinzi wako mfalme katika maeneo yote ya kazi zetu, katika maeneo ya biashara zetu Bwana, tunaomba ulinzi katika jina la Yesu.
Baba, tunahitaji ulinzi Baba. Baba, tunahitaji ulinzi mfalme wa ajabu. Kila mahali Yesu, tunahitaji ulinzi Yehova Nisi, kwenye ujana wetu, kwenye ubinti wetu Yehova Nisi, mahali popote tunapopita Yehova, tunahitaji ulinzi Yehova Nisi, tunahitaji ulinzi Yehova Nisi, hata tunatembea Yesu Baba, tunahitaji ulinzi Baba, kwenye tabia zetu Yehova, tunahitaji ulinzi Yehova.
Watoto wetu walioko mashuleni, tunaomba ulinzi wako Bwana. Watoto ambao tuko nao majumbani, tunaomba ulinzi wako mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba, tunaomba ulinzi katika wanaposafiри, wanapotumia watoto wetu kuelekea mashuleni.
Baba, tunahitaji ulinzi Yehova, ulinzi
Bwana, tunaomba ulinzi. Yesu, tunaomba ulinzi maeneo yote Bwana, tuwafunika watoto wetu kwa damu ya mwana-kondoo wanapokuwa mashuleni, wanapokuwa majumbani, tunawafunika kwa damu yako mwana-kondoo, katika jina la
Baba, ulinzi Yehova, ulinzi Baba, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, unainua ulinzi kwenye madhabahu hii Yehova Yesu, Kariakoo tunahitaji ulinzi kwa wazazi wetu, tunahitaji ulinzi kwa kanisa, tunahitaji ulinzi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Damu yako iliyomwagika msalabani ikatamke ulinzi, ikatamke ulinzi Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika pale msalabani. Yesu, ikatamke ulinzi kwa watoto wako, kwa washirika wote, kwa kanisa zima Yesu, kwa wazee wa kanisa, kwa mashemasi, kwa wakuu wa idara wote Baba, tunatamka ulinzi, tunatamka ulinzi jioni ya leo Baba. Baba, umesema usiku mmoja tu Yesu inaenda kubadilisha historia, inaenda kubadilisha tabia zetu, inaenda kubadilisha masomo yetu, inaenda kubadilisha historia yetu. Yesu, tunajikabidhi mikononi mwako wakati huu Baba wa mbinguni, tunaendelea kujikabidhi wakati huu Yesu, mfalme wa mbinguni, wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetenda Baba. Endelea Baba wa mbinguni kutulinda Baba wa mbinguni, endelea Mungu wa mbinguni kutusimamia Yehova, usituache peke yetu, maana tunakuhitaji wewe. Pasipo wewe hatuwezi jambo lolote, pasipo wewe hatuwezi jambo lolote. Elimu yetu wala akili zetu haiwezi kufanya jambo lolote. Ni wewe peke yako unayeweza, ni wewe peke yako unayetosha, ni wewe peke yako unayestahili, ni wewe peke yako, ni wewe Yesu. Hakuna kama wewe, hakuna kama wewe, ni wewe Yesu unayeweza. Baba unaweza, Baba unatosha, hakuna mwingine zaidi yako Yesu. Wewe ni Baba. Baba unastahili kwa jina la Yesu. Wewe ni Mungu unayeweza, wewe ni Mungu unayetosha. Baba tunakusihi Baba, Baba tunakusihi Yehova, endelea kutusimamia Baba, endelea kutusimamia Baba, endelea kutusimamia Baba kwenye mambo yetu Baba, endelea kutusimamia Yehova kwenye masomo yetu Yehova, kwenye masomo yetu Yehova. Ah, Baba, watoto wako tuko mahali hapa Baba, tumeshuka chini Yehova, tumeshuka chini Yehova kwa ishara ya kusalenda kwamba tuko tayari Yehova, maana tuko tayari Yehova, tuko tayari Yesu, watoto wako Baba, kila mmoja kwa nafasi yake yuko tayari Yesu, yuko tayari Yehova. Baba,
Katika jina la Yesu tunaendelea kuomba ulinzi, tunaendelea kuita ulinzi ukasimame mahali hapa. Ulinzi wako mfalme wa ajabu ukapata pia mahali hapa. Ulinzi wako mfalme mwenye nguvu ukaonekane mahali hapa katika jina la Yesu. Damu ya mwana-kondoo kwenye anga ila Sabasaba, damu ya mwana-kondoo kwenye anga hili, damu ya mwana-kondoo kwenye ardhi, damu ya mwana-kondoo kwenye ardhi ya Sabasaba, damu ya mwana-kondoo, damu ya mwana-kondoo inamwaga damu ya mwana-kondoo katika maeneo yote, damu ya mwana-kondoo maeneo ya viwanja vya kanisa, damu ya mwana-kondoo Maana yuko mahali hapa. Tamka neno lolote. Ngoja nikwambie mpendwa, imo nguvu kwenye kutamka, imo nguvu kwenye kutamka. Tamka lolote litakuwa, maana amesema ombeni lolote kwa jina langu nami mtapewa. Omba ukiwa na imani, ukiwa na ujasiri mbele za huyu Yesu tunayemwomba jioni ya leo mahali hapa. Tamka chochote unachokitaka, sema lolote unalolitaka, maana huyu Bwana yuko mahali hapa. Amenithibitishia kwa maneno yake, amesema ya kwamba walipo wawili watatu wakusanyikapo na kulitia jina lake, yeye huwa anakuwa katikati yao. Usife moyo mpendwa, Mungu yuko mahali hapa, Yesu yuko mahali hapa. Jioni ya leo na yeye anasikia, na yeye anasikia, maana amesema ya kwamba sikio lake sio zito hata yeye ashinde kusikia. Jioni ya leo sema na nani Bwana abadilishe historia ya maisha yako, abadilishe historia ya masomo yako, abadilishe historia ya ndoa yako, abadilishe historia ya huduma yako. Sema na Bwana jioni ya leo.
Kibali, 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 Yehova, kibali, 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 kibali. Yesu, tunahitaji kibali, tunahitaji kibali. Mshirika mmoja mmoja anahitaji kibali, mshirika mmoja mmoja, kibali Yehova, kibali Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, panda kibali, panda kibali kwa wanawake, panda kibali kwa vijana, panda kibali kwa kanisa. Oh Yehova, kibali, kibali. Oh Yesu.
Wewe ujibue kwa moyo tu, wewe ujibue kwa moto uko mahali hapa jioni ya leo, wewe ujibue kwa moto uko mahali hapa jioni ya leo, maana Bwana umesema ya kwamba sikio lako
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba. Omba, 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 omba. Katika jina la Yesu. Endelea kutamka neno, tamka neno, endelea kuomba. Tamka kwa habari ya ibada, tamka kwa habari ya tamasha, tamka katika ibada zetu. Tamka ibada na kuingia sana, uwepo wa Bwana ukatamalaki, damu ya Yesu ikanene mema kupitia tamasha, watu wakaokoke, watu wakafunguliwe, watu wakaponywe, watu wakamtukuze Mungu. Endelea kuomba usiku wa leo kawe ni usiku wa baraka. Leo utakapolala na kuamka, maisha yako yabadilike, maisha yako yatafanana. Wewe ni usiku mmoja unatosha kubadilisha historia yako. Ni usiku mmoja, ni jioni moja inatosha kubadilisha historia yako. Ni jioni moja inatosha, ni usiku mmoja inatosha, kama ilivyotosha kwa taifa la Israeli kutoka katika nchi ya Misri, na wewe inatosha leo. Ni usiku mmoja, ni jioni moja, Bwana anafanya jambo jipya katika familia yako kwa jina la Yesu. Ni jioni ya leo Bwana akafanya jambo jipya, afanye jambo kuu, afanye jambo jipya katika familia.
Katika biashara, katika huduma yako, akafanya jambo jipya. Bwana, fanya jambo jipya katika mji wa Mtwara kupitia tamasha hili, kupitia ibada hii. Bwana, kafanya jambo jipya litakaposikika, Bwana, masikio ya watu yakawashwe, maana ni Bwana umetenda, kama ulivyotenda siku ile na mwenye ukoma wanne kupata chakula. Bwana, ulifanya jambo jipya kama ulivyotenda kwa Hana, ukatenda jambo jipya kama ulivyotenda kwa Kornelio, ukafanya jambo jipya, dunia nzima ikajua. Hata jioni ya leo Bwana, naita neema yako ikawe juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako Bwana, wapokee neema ya kupokea mambo makubwa, wapokee ushindi kwa damu yako, wapokee kuinuka kwa jina lako Yesu Kristo aliye hai. Oh Yesu, kila silaha inayofanyika kwa ajili yao haitaonekana, maana unawapa neema na nguvu ya kukanyaga silaha zote, maana Bwana ndiye anayepigana vita. Bwana anapigana, tupigane wenyewe. Jioni ya leo Bwana akaagize majeshi yake ya kutembelee katika biashara, ya kutembelea kwenye familia, ya kutembea kwenye huduma yako. Mahali palipo na vita, Bwana akapigana jioni ya leo. Bwana anapigana kwa ajili ya familia yako na watoto wako, anapigana kwa ajili ya tumbo lako na uzao wako. Bwana anakomboa tumbo lako jioni ya leo. Ni jioni ya kuachiliwa katika jina la Yesu. Ni jioni ya kuachiliwa leo, ni jioni ya kuachiliwa. Kama ilivyokuwa usiku wa manane, ni usiku wa kuangaliwa sana, maana Bwana alipiga wazaliwa wa kwanza wa Misri, ndipo akatapika wa Israeli. Nami nasema leo, kila roho iliyokamata maisha yako, ninaagiza jeshi la mbinguni lipigane kwa ajili yako, ili upate neema na baraka, upate uhuru wako, upate kumwabudu Bwana, ukamtumikie Bwana kwa mali zako, maana yupo azuiaye. Akipigwa utakwenda na mali zako, akipigwa utakwenda na ndoa yako, akipigwa utakwenda na watoto wako, akipigwa utakwenda na uchumi wako, utabeba ng'ombe zako, utabeba kondoo zako, utabeba mifugo, utabeba madini, utabeba kila kitu chako. Maana shetani amekwisha kupigwa, lazima atapike kama siku ile alivyotapika mali za Ayubu, akatapika utajiri wake, akatapika mifugo yake, akatapika na watoto, akatapika kila alichokula. Nami nasema leo, kama Yona aliweza kutapikwa, hata shetani leo aliyekaa katika mji huu awatapike watu wa Mungu, awatapike madhehebu. Roho ya udini itapikwe kwa jina la Yesu. Roho ya udini iliyopanda kwenye mji wa Mtwara, udini na uzehebu, ninaagiza kwa nyundo iliyokuu itokao mbinguni, ninaipiga roho ya udini isambaratike, napiga uzehebu haribike, maana huko kuna ugiza na ushetani katika jina la Yesu. Maana Bwana ameagiza makutano, Bwana ameagiza umoja. Palipo na umoja, Bwana anaamuru baraka, lakini shetani anazuia watu wasiwe na umoja. Nami nasema kama Bwana aishivyo katika mji wa Mtwara ameweka madhabahu hii ili umoja watu ukaonekane. Kama Bwana aishivyo, naagiza jeshi la mbinguni, kila anayezuia umoja wa Bwana usionekane katika mji wa Mtwara huu, oh, Bwana atashughulika naye, atashughulika naye katika jina la Yesu. Anayefanya moyo wake mgumu ili kuiharibu kazi ya Bwana, Bwana analo jeshi, Bwana analo jeshi, ataagiza jeshi litashughulika naye. Hebu kusanya watu wote wa Mtwara, wakusanye sasa kwenye ibada ya Jumapili, waite waje kwa mamlaka ya jina la Yesu. Tunatuma mialiko sasa kwa jina la Bwana Mungu wa majeshi katika tamasha na katika ibada hili. Ndio ombi la mwisho tunahitimisha. Tunatuma mwaliko, tunasambaza mialiko kwa jina la Yesu. Tunatuma mialiko katika njia, katika barabara, katika njia panda, katika mashimo, kwenye misitu na kwenye miti, iwe mahali popote, ninatuma mwaliko kwa jina la Yesu, ili watu wa Mungu watoke kwenye mapango waje kumwabudu Bwana aliye hai. Mahali hapa ni mahali Mungu amekuchagua jina lake lipate kuinuliwa. Baba uliye mwema, tunashukuru kwa sababu umetenda maombi yote Bwana, tuna imani yamefika kifuani kwako, tayari yamekuwa ya kwetu. Tunapokea majibu, tunapokea majibu na matokeo yake yanaonekana katika jina la Yesu. Bwana, unatupa ibada ya baraka. Bwana, unatupa ibada ya mvua. Bwana, kila mmoja akanyeshewe mvua ya baraka, ikawa ni mvua ya baraka Jumapili hii Bwana, ikawa ni mvua ya baraka kwenye madhabahu hii, ikawa ni mvua ya baraka Bwana, ukamimine baraka zako, mafuta kwa waimbaji, mafuta kwa viongozi, mafuta kwa washirika na waumini wote, Mafuta kwa wachungaji, mafuta kwa maaskofu wote walioko Mtwara. Tunaombea wachungaji wote walioko Mtwara, Mungu akawatumia kwa namna ya ajabu. Bwana akawape neema na upako na mafuta, wakaifanya kazi ya Mungu kwa moyo wa kupenda, kwa moyo mweupe, katika jina la Yesu. Na waombea maaskofu wote na viongozi wote, kila atakayesimama katika madhabahu katika Jumapili ya wiki hii, Bwana ukampake mafuta. Kila madhabahu ya kweli, mahali ambapo Bwana jina lako linatajwa, Bwana ukatumike hapo, ukawatie nguvu. Ninaomba Mungu hayo yatende kwa utukufu wako, katika jina la Yesu Kristo aliye hai tunaomba na kushukuru, amen. Mpe Bwana utukufu mwingi, makofi ya kutosha. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Hivi ndivyo tunapohitimisha ibada ya leo ya siku ya Ijumaa. Nikukaribishe siku ya Jumapili mahali hapa kanisa la Sabasaba Mtwara. Tutakuwa na ibada nzuri sana kuanzia asubuhi saa 1:30 mpaka saa 2:30 tutakuwa na English service. Baada ya Kiingereza, baada ya Kiingereza tafuatiwa na maombi mpaka saa 3 kamili. Saa 3 kamili tutakuwa na Bible studies, tutakuwa na kujifunza Biblia, maneno la Mungu mpaka saa 4. Saa 4 inaanza ibada kuu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo usikose, alika watu, alika marafiki, alika majirani, wakaribishe katika ibada hiyo. Ikimalizika tunapata mapumziko kidogo, tunarudi kwenye saa 8:30. Maana tunaunganisha, tunapata mapumziko kidogo, tunaunganisha kwa ajili ya tamasha ambalo lila kumsifu Mungu, kumuinua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sikiliza niwaambie watu wa Mungu, popote mnaponisikiliza, mahali anapotajwa Yesu hapo ni pa kwetu. Sema amen. Mahali wanapomkubali Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yao, hao ni rafiki zetu, hao ni ndugu zetu. Haya majumba ni majumba tu. Amina. Kwa hiyo wewe upagani ufe kwa jina la Yesu. Tunahitaji watu waje pamoja kusema kwamba Yesu ni Bwana. Wakija hapa kuimba na kumtukuza Mungu wanasema Yesu ni Bwana. Haleluya. Ni nyimbo za kumwinua Mungu, sema amen. Hazimuinue askofu wala mchungaji wala mtume wala nabii. Tunamuinua Yesu aliyekuja kutuokoa hapa duniani. Amina. Kwa hiyo alika watu wa dhehebu, wa dini na wasio na dini waje, maana Yesu anawataka wote. Baada ya kusema hayo, karibu kwenye matoleo, na Mungu wa mbinguni akubariki sana sana sana.